نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيك ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى حق تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. يا عباد الله، أما خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم من احترم شهور الحرم له الجنة. من احترم شهور الحرم له الجنة. Watukufu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hotuba yetu ya leo ina anwani inasema, yoyote yule ambaye atakayeheshimu miezi mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa pepo. Watukufu Waislamu, kwa nini imeleta anwani hii au mada hii? Kwa sababu sisi Waislamu kutokana na kalenda ya Kiislamu kuna miezi ambayo Allah tabaraka wa taala ameitukuza yeye mwenyewe na akatuelekeza kwamba tuheshimu katika miezi hiyo. Ndio tukaona leo tuzungumzie yoyote yule atakayeheshimu miezi hiyo mitukufu, basi huyo Allah tabaraka wa taala atamlipa pepo. Katika surati Yunus sura ya 10 aya 62 mpaka 64, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ala, sikilizeni; ala, zingatieni; ala, zindukeni. Inna awliya Allahi, hakika wale wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao siku ya Kiyama wala hawatahuzunika wakitoka duniani. Siku ya Kiyama hawatakuwa na hofu, lakini vile vile wakitoka duniani hawatahuzunika kwa sababu kuna wenzao wamewaacha duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao walikuwa na imani sahihi, walikuwa na imani ambayo hawakuchanganya na shirki, lakini walikuwa ni wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza lahumul bushra fil hayati dunya, hawa watakuwa na bishara njema watakapokuwa katika maisha ya dunia, ima wa bishara hiyo, ima katika zile ibadati wanazozifanya. Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitu atawaonyesha, lakini vile vile si hivyo tu, bushra fil hayati dunya, wakihama kutoka duniani Allah atawapa bishara njema, wa fil akhirah, na akhira vile vile watakuwa na bishara njema. La tabdila likalimati llah, hakuna chochote kinachoweza kubadilisha maneno ya Allah tabaraka wa taala akishasema dhalika huwa alfawzu alazim, dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kuliko kukubwa. Hii ni moja ya kuonyesha kwamba Allah subhanahu Tuzindua. Ala, sikilizeni, zingatieni, fahamuni, inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Waislamu, adadu shuhuri inda Allahi subhanahu wa ta'ala 12 shahran, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu kwake yeye ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, toka alipoiumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Wa hiya nayo ni Rajab ambao ni mwezi wa saba wa Kiislamu, wa Dhulqada ambao ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, wa Muharram na ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Ashhuru al-Arabia, ile miezi ya kimwezi miezi ya kimwezi mwezi kuanzia Al-Muharram mpaka Dhulhijja kwa kalenda ya Kiislamu kuna miezi mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ameieleza, na aya hiyo insha Allah taala tutaisoma huko baadaye. Hadhihi shuhur, hii miezi tutabiqu ru'yatul hilal, yenyewe haiambatani na masala ya jua, yenyewe inaambatana na masala ya mwandamo wa mwezi. Mwezi ukishaandama, kwa mfano kama sasa hivi tuko Dhulqada, tukitoka hapa tunakwenda Dhulhijja, tukitoka Dhulhijja tunaingia Muharram. Ina maana sasa hivi tuna mwezi wa 11. Baada ya mwezi huu tutakuja mwezi wa 12, baada ya 12 ambayo Al-Muharram Dhulhijja, tutakwenda mwezi wa kwanza ambao Al-Muharram. Hii miezi mitukufu Mtume sallam anasema thalathatu mutawaliyat au kama qala, mitatu imefuatana, ndio Dhulqada hii tulionao, Dhulqaida wanapoita wengine, na Dhulhijja na Al-Muharram. Baada ya hapo kuna Rajab. Rajab ni mwezi ambao uko peke yake. Waislamu, sikilizeni vizuri, anasema yajibu ala kulli muslimi an yahtarima hadhihi shuhur al-arba, ni wajibu kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila Muislamu aiheshimu miezi minne. Ya ibadallah, khalaqa Allahu al-ardha kullaha. Kuna vitu tumeona niviingize ili angalau hii hutuba iwe na mambo mengi kidogo, hachilia miezi, lakini tuangalie na vitu vingine. Khalaqa Allahu al-ardha kullaha. Al-ardhu kwa kijiografia ni dunia. Al-ardhu wakati mwingine inatumika ni ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ameiumba hii dunia, ameiumba ardhi. Wajala ba'dhu al-ardi afdal. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baadhi ya ardhi ni bora kuliko zingine, ka ardhi Makka al-Mukarrama, kama ardhi ya Makka huwezi ukifananisha na ardhi ya nchi yoyote duniani. Wal Madina, na ardhi ya Madina ni ardhi hii, lakini tofauti kabisa na ardhi zingine. Wa Falastini, na ardhi ya Palestina tofauti na ardhi zingine. Wa khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala albiladi, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba miji au almuduna kullaha, miji yote hii. Wajala baadhi albaladan, na akajalia baadhi ya miji afdal, ni bora kuliko miji mingine. Kama mji wa Makka ni bora kuliko miji mingine, Madina ni mji vile vile ni bora kuliko mji mwingine, wa Falastini na mji wa Palestina ni bora kuliko miji mingine. Waislamu, idhan hivyo fadala Allah subhanahu wa ta'ala baada shuhur, Allah ameifadhilisha, ameifanya bora baadhi ya miezi kama tulivyosema, kasharu Rajaba, wa kama mwezi wa Rajab, unaona, wa Dhulqada wa Dhulhijja wa Dhulhijja wal Muharram, kwamba hii ni miezi bora, ni miezi mitukufu, ni miezi ambayo Waislamu wanatakiwa tuheshimu, ni miezi ambayo Waislamu wanatakiwa tufanye ibada. Na hii huwezi kuijua kama kalenda ya Kiislamu huna. Wataalamu wanasema kuna shuhuru shamsia na shuhuru kamaria. Shuhuru shamsia ni ile miezi ya kijuajua, ndio January to December, inaitwa shuhuru ashamsia, na ndio naona kalenda yake inakwenda mpaka saa 6 ndio wanabadilisha kalenda. Lakini shuhuru kamaria, miezi ya kimwezi mwezi, ni baada ya ghurubi shamsi, ni baada ya jua likishazama. Leo tumekuwa tunasema Dhulqada iwena ni 29 leo kwa mfano, mwezi ukionekana pale tunaanza tarehe mosi pale pale, na ndio naona katika mwezi wa Ramadhani ukiingia, ukishaonekana siku ile ile usiku ule ule tunaanza kusali nini tarawih, kwa maana tumeingia katika Kalenda nyingine. Kwa muelewe kwamba al-kufar wameingiza baadhi ya vitu wakiwa na maana yake, wakiwa na maana kwamba Waislamu wana kalenda yao, lakini sisi tutengeneze kalenda ambayo itakuwa watasahau hata ile miezi ambayo wao wanatakiwa waheshimu. Moja ndio kama hivyo. Waislamu, fadala Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-jumu'a, Allah ameifanya siku ya Ijumaa ni bora kama leo, ni bora kabisa kuliko siku. Kwa nini? Kuliko siku zingine. Annahu khuliqa fihi Adam, kama ilivyokuja riwaya, aliumbwa Nabii Adam katika Ijumaa, na katika Ijumaa ndiye aliingizwa peponi, na katika Ijumaa aliondolewa peponi. Ijumaa hiyo unaiona, lakini wahuwa yauma taqumu fihi saa, kwamba kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Ijumaa gani? Allahu a'lam. Unaona, hii ni moja ya kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha. Nahnu muslimun, sisi Waislamu inatakiwa tujue ubora wa Ijumaa, kwamba leo ni siku nyingine tofauti na masiku mengine haya. Leo ni siku ya kusoma Qur'ani, Suratul Kahfi, ni siku ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi kama alivyotuelekeza, ile Lailatul Jumaa wa yaumul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa na siku ya Ijumaa yenyewe. Aina nani? Tuko hapo Waislamu. Haya yote huwezi kuyajua wewe, lazima uwe na utaalamu. Lakini sio hivyo, wafadala shahra Ramadhana, mwezi wa Ramadhani Allah amefadhilisha au amefanya bora, ambao ni mwezi wa 9, li'annahu unzila fihi alquranul karim, Qur'ani ilishushwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini fi lailatul qadr, katika usiku wa cheo. Qur'ani ilishushwa kutoka lauhi mahfudhi kule katika ubao uliohifadhiwa ila samai dunia, mpaka uwingu wa dunia uliona katika Lailatul Qadr. Baadaye ikashushwa kutegemea na matukio yaliyokuwa yakijitokeza mpaka miaka 23. Kama Qur'ani imeshushwa miaka 23, ni umri mkubwa sana. Waislamu tunataka tuijue Qur'ani ndani ya siku mbili siku tatu, haiwezekani. Kitu kimeshushwa miaka 23, hapo uelewe. Lakini Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala faddala al-kutub as-samawiyya, Allah amefanya vitabu vya mbinguni ni bora. Wa nahnu nana kutuba, tuna vitabu tunavyo tunasoma, lakini Allah amesema vitabu vya mbinguni ni bora. Wajala al-Qur'ana al-karima wa akhir al-kutubi samawiyya, lakini akaifanya Qur'ani ndiyo ya mwisho. Kwani Qur'ani imekuja mwisho? Qur'ani ukisoma vizuri, ukifahamu tafsiri, Qur'ani imekuja kufanya kusummarize makosa ambayo yamefanyika katika vitabu vingine vilivyopita. Ukisoma utakuta Qur'ani imekuja kurekebisha. Watu wameandika katika Taurati mambo yao, katika Injili wamebadilisha, katika Zaburi wamebadilisha. Qur'ani ikaja kusema kweli. Waislamu, hii ndio Al-Qur'an. Lakini wafaddala al-anbiya wal mursalin, Allah amewafanya mitume, manabii na mitume kuwa bora. Wajala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadan afdaluhum, lakini akamfanya Bwana Mtume sallallahu ni bora kuliko mitume wengine. Waislamu, lakini wa khalaqa al-umama kullaha, Allah ameumba nyimati tofauti nyingi tu. Wafaddala ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdal min al-umami sabiqa, lakini akafanya huo umma ni bora kuliko nyimati zingine. Kwa unaona vitu vingi ambavyo tumepewa sisi, wenzetu hawakupewa. Waislamu, hili uthamini kitu lazima ukijue. Thamani ya mfanyabiashara, anajua bidhaa iliyo dukani, na ndio unaona haruhusu mtu yote kuchezea vitu vyake. Thamani ya mkulima, anajua gharama gani katumia katika kilimo. Thamani ya mwalimu anayesomesha, anajua elimu yake alipata kwa shida gani, ili mradi kwamba kile unachokijua, kile unachokifahamu lazima ukithamini. Sasa sisi Waislamu inatakiwa tuujue Uislamu, ndio tutathamini mambo haya. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala faddala al-ayami al-ashri Dhul-Hijja, al-ayami al-ashri Dhul-Hijja, masiku 10 yale ya Dhul-Hijja. Baada ya hapo tutaingia Dhul-Hijja. Allah subhanahu wa ta'ala amesema yale masiku ni bora, mpaka katika Qur'an Suratul Fajr maarufu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr, anayeapia asubuhi, Ukisoma katika tafsiri ya wanachuoni wakubwa wanasema alfajiri huwa bidayatul amal, ndio mwanzo wa matendo. Lakini madaktari wenyewe wanathibitisha kwamba kale ka upepo ka asubuhi asubuhi kale kana vitu vinaingizwa kwa mwanadamu, na ndio unaona asubuhi mtu akiamka huwa amechangamka. Asubuhi ndio kuna mambo mengi sana. Kwa ameiambia alfajiri kwa sababu ya matukio kama hayo. Walayali na ashar, ndio haya masiku 10 ambayo insha Allah taala Allah akitujalia tukiwa hai baada ya Dhulqaada tuingie Dhulhijja, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 hapa, haya masiku ni bora haya. Kila amali tutakayoifanya tofauti na masiku mengine. Lakini Washafii waliosoma hesabu kuna shufa na witri. Shafii witri, Shafii ndio shufa ambayo inagawa kwa mbili, witri ina maana hauwezi kugawa kwa mbili. Sasa Washafii wanatafsiri wanasema Mwenyezi Mungu anaapia tarehe 10 ya Dhulhijja ambayo sisi huko tunasali Idi tunachinja, na wale mabwana kule kule wanachinja mahujaji. Walwatr, hii alwatr anakusudia mwezi 9 yaumu Arafa. Unaona kwamba siku ya Arafa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni bora vile vile kuliko masiku mengine. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza sasa hii miezi, ndio nataka nikusomea aya hii katika surati At-Tauba sura ya 9 aya 36. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele Allah tabaraka wa taala ya mwaka mzima ni miezi 12. Fi kitabillah, katika maandiko yake, katika elimu yake. Fi kitabillah, katika maandiko yake, katika elimu yake. Yauma khalaqa samawati wal arda, toka alipoumba mbingu na ardhi, miezi ni 12. Minha, katika miezi hiyo 12, arbaatun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Sasa hii miezi minne mitukufu ipate, lazima ungie kalenda ya Kiislamu. Ukienda katika kalenda sio ya Kiislamu huwezi kupata miezi minne mitukufu, haipo. Kutoka Desemba jana mpaka Desemba hakuna mwezi mtukufu hata moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika ad-dinu al-qayyim, huu ndio utaratibu sahihi wa nini? Wa miezi. Akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, hiyo miezi arba'atul hurum, hii miezi minne hii, hakikisheni Waislamu hawafanyi mambo ya ovyo, msifanye mambo ya ovyo. Haina maana kwamba tumeruhusiwa miezi mingine kufanya machafu, la, hii miezi ni mitukufu, msifanye mambo ya ovyo ovyo, kwenye makini. Waqatilu mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafatan, pambaneni na makafiri kwa hoja, kwa maneno ya kudhihirisha kwamba Uislamu ni dini ya kweli, kama wanapopambana na nyinyi kuonyesha Uislamu sio dini ya kweli, bihoja. Unasikia anasema waalamu na fahamuni anna Allaha ma'al muttaqin, Allah yuko pamoja na wale wanaomcha. Waislamu, hii ni moja ya kuonyesha kwamba Waislamu sisi lazima tuijue miezi mitukufu, tuifahamu. Si wewe umekaa tu hivi ili mradi unaingia msikitini waswali, hujui mwezi, unasubiri kalenda ya Ramadhani. Wewe utakuwa haina anta ya akhi, wewe uko mtaa gani? Eh? Uko wapi wewe? Umejinafsisha mwenyewe. Udu rabbakum antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Waislamu, hebu uliza nafsi yako, man ana? Jiulize kwamba mimi ni nani? Yeye wewe mwenyewe ukitoka jiulize man ana. Hii ndio Kiarabu chake. Kiswahili mimi ni nani?
Ukijitambua ukapata jibu kwamba anta muslim, wewe ni Muislamu, basi no alternative, lazima ujue hii miezi ili ujue kwamba msimu huu kuna nini. Wafanya biashara wote huwa si wajinga, huwa wanajua misimu kwamba huu ni msimu wa kitu fulani hakipo, ndio wanaleta. Huwezi ukakuta pahala pana vitu vile ambavyo ungepeleka vimejaa na vingine havinunuliki, alafu ukapeleka hivi. Wafanya biashara wanafanya hivi. Huu msimu tulionao, mwezi huu ni mwezi wa kutenda matendo mema, na mwezi utakaokuja vile vile ni mwezi wa kutenda matendo mema, na mwezi mwingine utakaofuata. Haina maana miezi mingine tufanye maasi, kutokana na ubora wa miezi ile. Zamani misikiti ilikuwa na kalenda wanaandika. Sasa hivi baadhi ya misikiti haina. Hata ukimuuliza Muislamu anajua yeye Ramadhani tu, lakini baada ya Ramadhani unakuja mwezi gani, anakuambia hiyo kazi ya mashehe, haelewi. Lakini kalenda zilikuwa zinawekwa, mtu anakuta anajua, japokuwa anatoa mfungo mosi mfungo nini, lakini wengine walikuwa wanaandika katika Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Shaaban, Ramadhani, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, wanaandika. Sasa sisi Waislamu ibada zetu zinakwenda kikalenda, asiendi ovyo ovyo. Waislamu, innama a'adda Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi ajmalan wa ajmalan wa ajmalan. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa na pointi yetu ilikuwa yoyote yule atakayeheshimu miezi mitukufu Allah atamlipa pepo. Sasa sikiliza habari hii. Allah subhanahu wa ta'ala hakika si linginelo amewaandalia waumini watu wa Kiislamu mambo ambayo ajmalan, ajmala kwa Kiswahili mazuri, ajmalan wa ajmalan wa ajmalan, mazuri zaidi, mazuri zaidi, mazuri zaidi. Kaandaa hivi. Kabla tujayasoma hivi, dunia hii tunayoishi nayo, wakubwa tunawaona wanatuongoza hivi, wakituandalia dhifa, unafikiri kama ya nyumbani kwako? La, japokuwa utakula baadaye utasahau tena, utataka ule tena, kwa sababu ndio kanuni ya mwanadamu. Lakini kule sivyo ilivyo, kule ni ajmalu, ni vizuri vizuri vizuri. Wa afdaluhu, na kilicho bora zaidi, ru'yatu hilali wa ridhaatihi au ridwanuhu, ru'yatu hilali wa ni kumwona Allah tabaraka wa taala na kupata zile radhi zake. Hii ndiyo bora. Haya maneno kwamba moja katika bora kuliko yote ni Waislamu kwenda kumwona Allah tabaraka wa taala vile vile alivyo, alafu na kupata radhi zake. Jaa alhadithu, sikiliza habari. Imekuja hadithi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Sa'id sahabi jalil, yeye ndiye amepokea hadithi hii. Hakika Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema hivi, sikiza maneno. Inna Allah azza wa jalla yaqul, hakika Allah tabaraka wa taala, Allah aliye na nguvu aliye mtukufu, yaqul, atasema siku ya Kiyama, anaongea na watu wa peponi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Yaqul li ahli aljanna, ataongea na watu wa peponi, atawaambia ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Fayaquluna insha Allah, Allah tujalie tuwe peponi, tutasema, lakini tuna tafsiri kwamba watasema labbaika rabbana wa sa'daika wal khairu fi yadayka. Haya ndio maitikio ya akhera. Enyi watu wa peponi, labbaika rabbana, tumekuitikia Mola wako, wa sa'daika, na ukubwa ni wako, wal khairu fi yadayka, na uwezo na kheri zote ziko mikononi mwako. Allah anaongea na watu wa peponi, atasema hivi, fayaqulu, Allah atasema hal raditum, je, mmeridhia? Allahu akbar. Hal raditum, je, mnapojiona mko peponi, mna vitu mbalimbali, mna vyakula, mna vinywaji, mna wanawake, Hal raditum, mmeridhia? Hili swali ukiliona kama jepesi lakini gumu kidogo. Fayaquluna, watasema na watasema, ma lana la nardha ya rabbana, hivi tuna nini sisi tusiridhie Mola wetu? Waqad ataitana ma lam tu'ti ahadan min khalqika, umetupatia vitu ambavyo hujampatia yoyote katika viumbe wako. Umetupa vitu vingi kuliko wengine, kuliko hawa watu wa motoni. Kwani tusiridhie? Sasa kwani Allah tabaraka wa taala atakuwa na kejeli kwamba anafanya istihzai? La, wewe uliko kule una mahuru aini, wewe mwanamume una kina mama wa peponi, na mkeo kama na yeye alifuata taa ya kukutii wewe, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, na yeye mtakuwa wote pamoja. Lakini si hivyo, una wanawake wa kule mahuru aini, lakini bado una anharu min labani, una anharu min ma'in ghairu asin, una anharu min khamri ladhatan lisharibin. Wewe kule peponi una mito ya maziwa kama ilivyokuwa katika suratu Muhammad, una mito ya maziwa, mito sio naharu, anharu. Sasa mwingine anaweza kujiuliza, una mito ya maziwa, una mito ya maji, maji yale hayaharibiki, yani kubadilika. Halafu una pombe. Pombe Allah anasema ladhata lisharibin, si alkohol inayotoa akili. Mtu anakojoa hajui kama akajikojolea, ni ladhata lisharibin. Sasa wewe uko mle, halafu unaulizwa mmeridhia? Mbona kuna nini tena hapa? Unaona? Sasa swali litakuja kwamba kwa nini hatujaridhia? Rabbi, umetupatia vitu ambavyo wenzetu wana hali mbaya huko. Fayaqulu, atasema ala utikum afdala min dhalika, je, nikupeni? Ala, je, nikupeni? Sikilizeni, zindukaneni, nikupeni kilicho bora kuliko hiyo pepo unayoiona. Sasa mtu anaweza kujiuliza kuna kitu bora kuliko pepo tena? Sasa na wao watasema, fayaquluna, na wao watasema ayu shay afdala min dhalik, ni kitu gani kilicho bora kuliko hali tulionayo, maisha tulionayo peponi? Waislamu sikiliza, fayaqulu, Allah atasema uhillu lakum ridwani, kuanzia leo nimekuridhieni. Uhillu lakum ridwani, kuanzia leo nimekuridhieni. Fala asqutu alaykum ba'dahu abadan, sitakukasirikieni milele. Sisi ni waumini, haina maana tukosee. Mwanadamu ameumbwa ni mwenye kukosea, hakuna mwanadamu asiyekosea, hayupo. Anzia Nabiullahi Adam alayhi salam alikatazwa asikaribie tunda lile, alifanyaje? Nabii wa Mungu, lakini akafanya makosa. Kwa mwanadamu akikosea, arujuu ila alhaqi fadila, arudi katika kuomba msamaha. Lakini tuna makosa mengine ambayo inawezekana wewe na mimi hatuyakumbuki tena, tuyasahau. Allah anasema kuanzia nimekuridhieni. Hii ni riwaya moja. Riwaya nyingine inasema Allah tabaraka wa taala atakachokifanya pale ni kuondoa hijabun, ni kuondoa pazia ile. Pazia maana yake ni nini? Kuondoa pazia ili tumuone. Na Mtume salama anasema tutamuona Allah tabaraka wa taala kama unavyoona ile mbala mwezi 14, ule mwezi 14 unapoona ulivyo, ndivyo mtakapomuona Allah subhanahu wa taala. Sasa hebu wewe changanya haya maneno kwamba je, kama mtu utakuwa katika hali ile, bado Allah anakuuliza swali. Kwa hiyo hakuna kitu kilicho bora katika mambo yote kwa Muislamu ila ni kupata radhi za Allah. Ili upate radhi za Allah tabaraka wa taala, lazima zile aturukati, zile njia uzifuatilie. Lakini kama wewe ni mzembe mzembe katika ibadati, la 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 la. Hakuna mtu aliyefaulu duniani kwa uzembe. Watu wote duniani wamefaulu kwa kufanya juhudi. Hata wale wahuni unaowaona wanafanya juhudi. Walevi lazima atoke nyumbani aende baa anywe pombe. Wazinifu lazima atafute mzinifu mwenzao wenye kesi kwa kazini. Wanga lazima atafute mwanga na wanga usiku, mchana usiku.
Kwa hiyo juhudi inafanyika, hata wenye batili unaowaona wezi wana juhudi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amefaulu bila juhudi. Haina maana tunahalalisha kwamba wale wanafanya maasi ndio wamefaulu. Hapana, ila tunakwambia kuna juhudi anazifanya, na ndio naona Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwamba inna hadainao sabila, mwanadamu tumemuongoza njia mbili, tumemwokea achuze mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura, ima ashukuru kwa kufanya ibada ambazo ni sahihi au mwenyewe akanushe. Na ndio naona kwa kumaliza hutuba Waislamu kwamba sisi mwanadamu na majini tuna vitu viwili, neema hizi mbili. Neema ya kwanza tuna akili, tuna akili. Neema ya pili Allah ametufanya ni viumbe. Lakini neema ya tatu, si neema mbili, neema ya tatu tukapewa shahawati, matamanio. Tuna mambo matatu, soma mbili. Tuna akili, tuna ubinadamu, alafu vile vile tuna shahawati. Malaika wana akili, ni viumbe wana akili, wameumbwa, lakini hawana shahawati. Wanyama wana akili za kinyamanyama, lakini wana shahawati. Sasa mwanadamu akikontroli zile shahawati zake, basi yeye anakuwa ni bora kuliko malaika, kwa sababu malaika hawana tashwishi ya kuwashawishi. Nadhani utakuwa umenielewa. Wewe na mimi tukikontroli nafsi zetu tukaziweka sawa, ubora ni bora kuliko malaika, sababu malaika hana kitu shahawati, yeye hatamani lolote, lakini wewe na mimi tunatamani. Nadhani ukitoka hapa au ukiingia barabarani mwenyewe utaona kuna kitu kitapita pale, sema mashaallah, ndio kama matamanio ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze na inshallah atujalie katika mwezi tuliobakisha, hii mwezi Dhulqaada ambao unamalizika, tukienda katika Dhulhijja, yale masiku 10 yale tuyatumie vizuri. Wenye somo tufunge, wenye kusoma Qur'ani kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, hata hiyo mwezi tulionao vile vile, kwa sababu ni miezi katika kama hutuba ilivyoeleza kwamba ni miezi mitukufu minne kama ilivyosoma katika aya katika surati At-Tauba aya ya 36 sura ya 9. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma ij'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawf.